Na mada ya leo. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza niende haraka haraka katika jambo ambalo linasikitisha pia. Mjadala wetu hapa leo tumeweka anwani, je, kuna nabii yoyote ambaye alikuja duniani akafundisha dini kinyume na Uislamu? Tumesema je, tumeiweka katika mtindo wa swali. Nilitaraji kwanza walimu wanaokuja kujibu waseme ndio, yupo fulani kafundisha dini kinyume na Uislamu. Hapo angekuwa wameweza kuondoa utata wa hoja yetu. Lakini mwalimu aliyekuja akasema, oh, unajua Muhammad kawasilimisha watu, yani Qur'ani imethibitisha kwamba manabii wote walikuwa Waislamu, lakini anasema Qur'ani imeyasema hayo hao manabii wakiwa hawapo duniani. Kwa nini nasikitika? Alipokuja amekuja kutusomea maandiko ya Paulo yanayosema kwamba Musa alikuwa jangwani akaongozwa na Roho wa Kristo. Kwani wakati Paulo anayasema haya maneno Musa alikuwepo duniani? Ina maana na yeye Musa amemsilimisha Paulo, yani Paulo amemsilimisha Musa. Kwa sababu ukileta hoja kwamba Qur'ani imetangulia, ungekuja kunionesha wapi Musa sasa anasema bana, mimi dini yangu nilikuwa Mkristo. Angetoa kwa Musa sasa, au angetuonesha wapi Musa anasema mimi nilipokuwa jangwani niliongozwa na Roho wa Kristo. Wapi Musa anasema hayo maneno? Katika Taurati, katika Zaburi utuoneshe, au katika mambo ya Walawi, katika Hesabu, wapi Musa anasema haya maneno? Anakuja kusemewa na nani? Na Paulo. Ina maana naye Paulo kamsilimisha Musa. Hiyo sio mtindo wa hoja. Hoja tunakwenda kwa maandiko na kisomi. Sasa mimi nakwenda kuuliza swali. Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 26. Soma ufafanuzi moja kwa moja. Sikiliza swali jepesi sana. Jepesi sana, lakini linaweza kuwa zigo kwa sababu ya kushindwa kujibu. Ukitaka kujibu ni swali jepesi, ila ukigoma kujibu litakuwa zigo. Naomba usome. Wewe si nimekufunulia kabisa na nikakuonesha vipi?
Wakorinto wa kwanza 11.
11:26 nimeifunua na nikakwambia soma hapa.
Matendo ya Mitume. Naam.
Changamka.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Matendo.
Hata alipokwisha kumwona,
Aya, twende taratibu, twende taratibu. Aya inamzungumzia Barnaba. Alikwenda Tarso kumtafuta Sauli. Alipokwenda kumtafuta Sauli, baada ya kufika ikawaje? Endelea.
akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ndio. Simama kwanza. Kanisa kibiblia sio kuwa kanisani kama alivyosema huyu kwamba Musa alikuwa kanisani, akimaanisha kwamba ni ile nyumba wanayokwenda wao kwenda kuimbaimba na dini. Kanisa kibiblia ni mkusanyiko. Yaani hata hapa watu wakikusanyika kibiblia inaitwa kanisa. Kwa hiyo Musa ukisikia alikuwa na kanisa, haimaanishi kule kwenye makanisa yenu we mchungaji, inamaanisha Musa alikuwa na watu. Sasa nenda kwenye ufafanuzi.
Naam, katika Ufafanuzi 11
Amenipigia makofi, yani manake amenielewa. Mimi napenda unielewe.
11 20.
Soma hiyo Matendo ya Mitume, ufafanuzi haraka haraka.
Naam. Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo Sasa tunapewa maana, kumbe Wakristo sio dini. Maana yake wafuasi wa Kristo sio dini, na hoja yetu ya leo ni dini, kumbe ni wafuasi wa mtu. Endelea.
Hilo ni jina la kupanga
Kumbe jina lenyewe lilipangwa.
walilotumia wapagani wa Antiokia.
Hilo jina ni la kupanga waliolitumia wapagani wa Antiokia. Sitaki uende mbali, swali langu dogo sana, nataka nijue kwa mujibu wa aya, aliyepanga ili jina la Wakristo wakalitumia wapagani wa Antiokia, nataka nijue ni nani? Swali langu narudia tena kwa mara nyingine, Biblia inasema hii neno Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo, sio dini. Na jina hili ni la kupanga walilolitumia wapagani wa Antiokia kuwaita wanafunzi wa Yesu. Swali, muda umeisha? Yeye mniambie umeisha, sijajua. Swali langu nataka kujua waliopanga hili jina la Wakristo lilokuwa linatumiwa na wapagani kina nani? Alafu anze kurukaruka. Waliopanga kina nani?
Bila kupoteza muda, nadhani swali limeeleweka baada ya kutolewa aya. Mwenyekiti mwenza.
Asante sana, swali tumelipokea na mimi siwezi kupoteza muda. Ninamwinua mwalimu mwinjilisti Daniel Mwankemwa kwenda kujibu swali jepesi. Karibu sana.
Tunaomba mnaopita pita mbele ya kamera hapa mna disturb watazamaji.
Umesikia Mustafa? Lakini kwa upande mwingine hata walimu zetu nao pia sasahau.
Asante. Naitwa Ustadhi Daniel.
Sababu gani? Hapa Bakozi kaniwekea alama nisome 11 26 Matendo ya Mitume.
Takbir. Ustadhi manake mwalimu.
Alafu yeye kule ameanza tena Wakorintho 11:26.
Akiwa mwanamke anaitwa ustadha. Sasa mimi ni mwanaume ndio maana naitwa ustadhi.
Hapo unaona watu wanavyochanganya.
Ni kazi yetu kuwafundisha kila mahali.
Sasa mimi niko natafuta Wakorintho. Baadaye akaniambia hapo nimekuwekea alama hujaona.
Hoja ya leo, kuna nabii yeyote aliyekuja kutokea akafundisha kinyume na Uislamu?
Nikuangalia vindo Matendo ya Mitume, inabidi nisome Matendo ya Mitume. Yaani mtu kumbe anatafuta Matendo 11:26 yeye kaniambia nisome.
Ndiyo. Yaani kinyume na dini ya Kiislamu ndiyo. Manabii wote waliokuwa kabla ya Muhammad kuzaliwa na kujiita mtume, wote walifundisha kinyume na Uislamu.
Amen.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka wa 12 anasema manabii wote waliongozwa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Roho wa Kristo angewaongoza Waislamu? Hiyo ni maji na mafuta. Na ndio maana Waislamu mnajisema kwamba nyinyi ni wa mwisho. Manake kabla ya hapo Uislamu ulikuwa haupo. Kabla ya mwaka 610 Uislamu ulikuwa haupo. Mchungaji Chikawa hapa amesema ndio maana Qur'ani inawasilimisha wale waliokuwa manabii kwenye Biblia, kwa sababu alishakufa. Qur'ani inaenda inawatamkisha shahada huko huko makaburini. Alafu mje leo hapa uwanjani mwanze kutudanganya kwamba eti walikuwa Waislamu. Wapi? Haya, amekuja mdogo wangu Ibrahimu akafikiri amekuja na bonge la swali. Alafu anasoma kwenye Biblia Matendo 11:25. Msomaji, nenda kwenye ufafanuzi pale aliposoma yeye.
Nasoma
25 26 ufafanuzi
11:26 ndio alipoanza. Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Sikiliza kwanza, imeanza inasema hivi, Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia
Twende taratibu. Hilo ni jina la kupanga walilopanga walilolitumia wapagani wa Antiokia. Kwa nini? Twende
katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
katika kuwaita wafuasi wa Yesu. Huku ninakoenda hakuna mhadhiri wa Kiislamu duniani ambaye huwa anafika. Endelea.
Wapagani hao
Hao wapagani wa Antiokia hao,
walilifahamu neno la Kristo kama jina la ukoo tu,
Yaani kama vile mimi naitwa Danieli alafu jina langu la ukoo Mwankemwa. Kwa hiyo nao wapagani walifikiri kuitwa Kristo manake sawasawa ni jina la ukoo. Kwa anavyoitwa Yesu Kristo kana kwamba Kristo ndio baba yake. Kumbe
si kama jina la cheo kwa asili yake, yaani mti wa mafuta au masia.
sio kama jina la cheo. Umeona kosa la wapagani? Na ndio huwa anauliza sasa, hao wapagani nani aliyewapangia? Hao wapagani nani aliyewapangia? Aliyewapangia hao wapagani, kwa sababu malaika wakati anakuja kutangaza habari ya kuzaliwa Yesu alisema anayezaliwa anazaliwa Kristo. Narudia, fungua Luka sura ya pili.
Ngapi?
Luka sura ya pili.
Luka sura ya pili.
Mstari wa 10 na wa 11.
Luka sura ya 2 mstari wa 10 na wa 11.
Na wa 11
Biblia
anasemaje? Tunatafuta hawa wapagani, nani aliwapangia? Kwa sababu hawa wapagani wangelipata wapi neno Kristo? Kuna mahali walilipata, ila wanafunzi wa Yesu waliogopa kulitumia kwa Wayahudi kwa sababu walikuwa wanauawa. Soma hapo.
Luka 2:10, malaika akamwambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiyo Kristo Bwana.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Nani? Ehe. Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Kwa hiyo malaika ndio alianza kutangaza kwamba huyu anayekuja kwanza ni Mwokozi, alafu pili ni Kristo. Ndio pale panapokuja kwamba Wakristo ni wafuasi wa Kristo, lakini wao wenyewe hawakujiita kwanza Wakristo, japo walikuwa wafuasi wa Kristo. Kwa nini? Walikuwa wanauawa na Wayahudi katika dini yao. Ndio maana wakakaa kimya. Walipoenda nje kidogo ya mji wa Yerusalemu ambao ndio Antiokia, wakaendelea kujiita Wakristo. Na ndio maana na wale wapagani waliwasikia wakasema, kumbe hawa ndio wafuasi wa nani? Wa Kristo. Ndio kisa cha huyo cha kwenda kumfuata Paulo kule Tarso, akaja akamchukua. Wakawa wote wakaitwa wanani pale? Wakristo. Lakini hawa Wakristo kwani walianzia Antiokia? Walianzia Yerusalemu, ila kule kwa sababu walikuwa wanauawa wakaenda nje ya mji ambako wakajitambulisha kama ni Wakristo. Kwa hiyo sio kwamba Paulo akiwa pale ndio akaanza eti kuanzisha Ukristo, hapana. Warumi 16:7
Warumi sura ya 16.
aya 7
Warumi sura ya 16 mstari wa 7, Biblia inasema hivi, 16:7,
tunasoma andiko wa 7 inasemaje? Ehe,
nisalimieni Androniko na Yunia, jamaa zangu waliofungwa pamoja nami, ambao ni maarufu miongoni mwa mitume, na walikuwa katika Kristo kabla yangu.
ndio. Ndio. Paulo anasema kuna watu walikuwa Wakristo kabla yake, yani kabla Antiokia. Asante.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mwalimu, majibu yamekwisha kutolewa, lakini mezani majibu sio sahihi, wewe vumilia, usidake huku. Wenye kuchambua sio sahihi ni sahihi ni wale wanaotusikiliza. Swali limekwisha kujibiwa. Naomba nirudishe microphone kwa mwenyekiti mwenza, na naomba nikumbushe kitu. Mwalimu wangu ametumia dakika 7. Muuliza swali alitumia zaidi ya dakika 5. Unaona, maana kuuliza swali ni dakika 3. Kwa hiyo alitumia dakika nyingi sana. Kwa hiyo naomba tuwe makini kwenye kutumia muda, kutumia muda wetu. Muulizaji atumie dakika 3, mjibuji ajibu dakika 5. Karibu mwenyekiti mwenza.
Waislamu takbir! Hii Wazalamu wanasema zilongwa mbali zitendwa mbali. Kwa hivyo nyie huko ndio wenye majibu kwamba swali limejibiwa ama halijajibiwa kwa mujibu wa mwenyekiti mwenza. Kwa hivyo bila kuchelewa muda huu sasa tunakwenda kupokea swali upande wa pili, na walimu wangu wanasubiri kutoa majibu. Mwenyekiti, nimekumbushwa takbir, kumbe kuna swali A na B. Kwa hivyo mwalimu wangu Ibrahim Bakozi namrudishia kwamba yale majibu kaelewa. Karibu mwalimu.
Waislamu takbir. Unajua, mimi najua kwa nini Danieli ametumia hizo dakika 7.5 na mwalimu hapa akajaribu kuweka square, ni kwa sababu ya aina ya swali aliloulizwa. Swali nilisema ni dogo, lakini limekuwa kubwa. Kwa namna ya kujaribu kutafuta aeleweke ikampelekea atumie 7.5. Sio mbaya, lakini bado hajaeleweka. Iko hivi, nimesoma andiko katika Matendo 11:26, nikasoma ufafanuzi katika Matendo, inasema hawa Wakristo wameitwa Wakristo na wapagani wa Antiokia. Hilo ni jina la kupanga walilolitumia wapagani wa Antiokia. Yaani walilolitumia hilo jina ni wapagani wa Antiokia. Mwalimu akaendelea chini akasema, Sisi hatufiki huko. Chini kunasema wapagani hao walilifahamu hilo jina la Kristo sio kwa asili yake, bali walilifahamu kama jina la ukoo. Kwa asili yake ni nini? Ukiendelea chini, Kristo kwa asili yake, maana yake, hiyo Biblia inasema maana yake ni nabii au mtiwa mafuta. Kwa ukisikia neno Kristo kwa Kiebrania ni Masihi, kwa Kiswahili nabii. Kwa ukisema dini yangu mimi ni Ukristo, maana yake au Mkristo, maana yake unasema dini yangu mimi ni nabii. Sasa hiyo kichwani iko sawa sawa? Yaani wewe uende sehemu uulizwe dini yako dini gani, alafu unasema dini yangu nabii. Dini yako nabii ndio dini gani? Nikauliza swali, aliyepanga ni nani? Huyo aliyepanga katika wale wapagani kuwaita hawa Wakristo ni nani? Kwa sababu Biblia inatuambia wapagani walitumia hilo jina la kupanga kuwaita hawa. Sasa utuambie kwamba aliyepanga fulani, narudia tena, aliyepanga kuwaiteni nyinyi Wakristo nani? Njoo ujibu swali.
Waislamu takbir. Mimi siongezi chochote hapo. Narudisha maiki kwa mwenyekiti mwenza, ampe mwalimu ajibu. Mwenyekiti mwenza.
Basi mwalimu, karibu kwa kujibu swali, kwa sababu swali umelielewa, muulizaji hajakuelewa. Karibu.
Asante. Sio kwamba muulizaji hajanielewa. Baada ya kugundua kwamba nilichojibu mara ya kwanza nimeshajibu, nimekamilisha, karudia tena mara ya pili bila kuongeza chochote. Msomaji, hebu turudie tena hapo.
Ndipo
Yaani tatizo la wale anaowaita wapagani wa Antiokia, tatizo lao lilikuwa nini? Tatizo lao lilikuwa kujua kwamba Yesu ni Kristo, au lilikuwa kwamba wao walifikiri ni jina la ukoo tu? Tatizo lao lilikuwa nini? Twende hapo.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Ehe. Ndio.
Hilo ni jina la kupangwa walilolitumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Ehe. Ndio. Ehe.
Wapagani hao
Twende vizuri hapo. Wapagani hao,
walilifahamu neno Kristo.
kumbe hao wapagani neno Kristo walikuwa wanalifahamu, ila ambacho walikuwa wanashindwa kujua, hivi ukisema Kristo ni jina la ukoo au ni jina la cheo? Hicho ndicho ambacho wale wapagani wa Antiokia walikuwa hawakijui, na ndio na wewe Ibrahimu unachoulizia. Sio kwamba wapagani wale ndio walioanza kwamba nyinyi mtakuwa Wakristo. Sasa hao wapagani na Kristo wangeweza kujua wapi? Kumbe tatizo la wapagani lilikuwa, je, Kristo ni jina la ukoo kama vile mimi Mwankemwa au ni cheo? Hilo ndio lilikuwa tatizo la wapagani. Ndio maana nikasoma Luka 2 mstari wa 10, malaika alipokuwa analeta habari za kuzaliwa Yesu, anasema ninawaletea habari njema kwa sababu amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Malaika anasema ndiye Kristo Bwana kabla ya wapagani. Ila sasa tatizo la wapagani walikuwa hawajui. Hivi ukisema Kristo ndio umetaja jina la ukoo au umetaja jina la cheo? Baadaye ndio Biblia ikaja ikasema ukisema Kristo ni Kiyunani na ina maana tatu. Ya kwanza mfalme, ya pili mtiwa mafuta, ya tatu nabii, ambazo ofisi hizi zote na vyeo hivi vyote kwa maana ya cheo Yesu alikuwa navyo. Yesu aliitwa mfalme wa Wayahudi, Yesu aliitwa nabii na Yesu aliitwa kuhani. Vyote hivi vimefanyika kwa Yesu. Kwa hiyo Ibrahimu anapouliza hawa wapagani nani aliwaambia? Hakuna. Wapagani walikuwa wanajua, ila walichokuwa wanafahamu wao hawakujua kwamba neno Kristo maana yake kwamba neno Kristo ni cheo. Wao walifikiri, walijua kwamba ni neno linaloashiria ukoo. Ndicho tulichokirekebisha na ndicho ambacho kuanzia Ibrahimu na wale Waislamu wenye mtazamo kama huo tunakirekebisha hicho. Mada yetu ya leo inasema, je, kuna manabii wowote waliokuja waliofundisha kinyume na Uislamu? Ndiyo.
Narudia tena, manabii wote wa kabla ya Muhammad wote walifundisha kinyume na Uislamu. Ni Muhammad peke yake ndio aliyekuja kufundisha ya kwake, na ndio maana hata dini ya Uislamu inayokuja ni dini mpya. Msomaji, Qurani 6:156.
Nipo 6:156 Quran.
156
6:156 Quran inasema hivi: msije siku ya kiyama mkasema hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu, Mayahudi na Manasara.
inasemaje? Subiri, Qurani hiyo inawaambia Waislamu, msije nyinyi siku ya kiyama mkasema hakika vitabu viliteremsha juu ya makundi mawili ya kabla yetu, alafu wanatajwa Wayahudi na Manasara. Wanatoka wahadhiri wa Kiislamu hapa wanakuambia toka hao wote hao walikuwa manabii. Kwa hiyo hata Wayahudi wote, yani kwamba walikuwa Waislamu. Kwa hiyo Wayahudi wote walikuwa Waislamu, Manasara wote walikuwa Waislamu. Hizo akili gani hizo? Hizo akili gani? Uislamu umeanza mwaka 610, mwanzilishi wake ni Muhammad. Na ndio maana niwafundishe, ukiwaambia Waislamu Uislamu ulikuja kueneza utumwa, wanakuambia hapana, wakati biashara ya utumwa inafanyika Uislamu ulikuwa haupo. Kumbe Uislamu ukiongelewa kwenye utumwa mnasema haupo. Nje ya hapo wanasema watu wote walikuwa Waislamu. Kwa hiyo nimekujibu, watu wa Antiokia walijua neno Kristo ni la ukoo, sio cheo.
Amina. Basi nami pia siongezi kitu. Ninayo ya kusema hapo, lakini kanuni hainiruhusu. Mwalimu amekwisha jibu, narudisha microphone kwa mwenyekiti kwa kile ambacho kinaendelea. Karibu.
Sallallahu.